Nyota. Nyota inasafiri kama vile jua, mwezi na sayari zote zinakwenda zikizunguka. Sasa ule ni mwendo. Katika sura ya Yasin nafikiri kama sikosei, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kullun fi falakin yasbahun, zote hizo sayari katika mihimili yake zinazunguka. Sasa sayari zote zote ikiwemo jua, dunia, mwezi na nyinginezo ambazo hata hatuzijui. Sasa maana ya mawaqii nujum ni muendo wa nyota, na nujum ni wingi wa najm, na najm au najma ni nyota. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ninaapa, naapa kwa kitu gani? Kwa mwendo na mzunguko wa nyota. Ndio tafsiri ya aya hiyo hapa. Lakini maulama wengine wakasema kama Sheikh Tusi katika kitabu chake cha tafsiri ya Tibyan anasema ni masaqitun nujum, mawaqii nujum, yani masaqitun nujumi wa matali'uha, nyota kama lilivyokuwa jua zinazama na zinachomoza. Kama sasa saizi usiku hatuzione, tunasema zimezama. Mchana hatuzioni, usiku zinachomoza, ndio zimechomoza. Sasa ile mawaqii nujumi ni kwamba Mwenyezi Mungu anaapa kwa kuzama kwa nyota na kuchomoza kwake. Sasa hapa kuna mambo mengi ya kuzingatia. Kwanza, katika maulamaa wa tafsiri pia, kama katika Tafsirul Amthal anasema hii mawaqii nujumi ni njia nyota zinavyokwendea, au ni kuzama na kuchomoza. Mombasa wanatumia, Kenya wanatumia neno kuzama na kuzuka. Sisi hatutumii maneno yale huku, eh? Lakini ni kuzama na kuchomoza, au ni kuanguka kwa nyota, zitakuja kuporomoka hizi, eh? Wa idha nujumu tumisat, itakapofika kiyama hizi nyota tunavyoziona hizi zitakuja kuporomoka, zitakosa kubakia katika pale zilipo zilivyokaa.